Hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema qala linabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume alayhi salatu wasalam aliniambia. Abdullah ibn Mas'ud mnamfahamu, huyu ni mmoja katika masahaba maarufu na mashuhuri wa Mtume alayhi salatu wasalam. Sahabi huyu alikuwa anajulikana kwa kisomo cha Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kauli yake mashhur hadith awaambia Waislamu masahaba, anayetaka kuisoma Qur'an na aisome kama anavyosoma nani? Abdullah ibn Mas'ud. Hadha huwa. Alikuwa ni mmoja katika wasomi mahodari sana wa Qur'an, mmoja katika mabingwa wakubwa wa usomaji wa Qur'ani katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Mtume alayhi salatu wasalam aliwahimiza masahaba waisome Qur'ani kama anavyoisoma Abdullah ibn Mas'ud. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya al-Qur'an. Namna alivyokuwa anaipenda Qur'ani inayosoma na Abdullah ibn Mas'ud, mpaka alikuwa akimwambia nisomee. Alikuwa anapenda kuisikia Qur'ani ikisoma na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Siku ile alipoambiwa na Mtume maneno haya Ibn Mas'ud, qultu, Ibn Mas'ud anasema mimi nikasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah na mjumbe wake sallallahu alayhi wasallam, aqra'u alayka wa alayka unzil, mimi nikusomee Qur'an ili hali Qur'ani hii wewe ndio ulioteremshiwa. Akawa kama ameshangaa. Istifham ya kuna ndani yake alama fulani ya mshangao. Yani mimi Ibn Mas'ud daraja yangu na manzila yangu hainiruhusu mimi nikusomee wewe Qur'an, ni wewe ndio tusomee sisi Qur'an, maana Qur'an hii umeteremshiwa wewe. Taha ma anzalna alayka alquran litashqa kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayati. Hii Qur'an umeteremshiwa wewe, kwa hivyo wewe ndio wakusomea sisi Qur'an, sisi tuisikize, tufaidike nayo na tuisome, tujifundishe. Lakini sasa inakuwaje mimi nikusomee wewe ya Rasulullah? Aona kwamba kama manzila na daraja yake haimruhusu kufanya hivyo. Heshima na ihtiram waliokuwa nayo sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia Ibn Mas'ud, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi nimekwambia unisomee kwa sababu napenda mimi kuisikia hii Qur'ani kutoka kwa asiyekuwa mimi. Huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi pale pale Ibn Mas'ud, sasa hii ishakuwa ni amri, ameambiwa aitekeleze. Kwa hivyo akaanza kusoma, akashika suratul Nisa. Bismillah, bismillahir rahman, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Akaanza kuteremka na hiyo sura, anakuja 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 na hiyo sura, asema hatta jitu ila hadhihi alaya, mpaka nikafika katika aya hii ambayo ndani yake Allah azza wa jalla anasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid waji'na bika ala haula'i shahida. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, takuwaje siku hiyo ambayo kwa kila umma tutamtoa ambaye atakayekuwa ni shahidi atakayeshuhudia juu ya kila umma. Waji'na bika ala haula'i shahida, na tutakuleta wewe ya Rasulullah utakuwa ni shahidi juu ya huu umma wako wote. Kufika hapo Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika suratu Nisa, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia hasbuka al'an, hapo ulipofika sasa simama, inatosha. Asema faltafatu ilay, hapo mimi nikageuka kumtizama Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha aina tadhrifan, nikitahamaka naona macho yake mawili yana mwaga machozi.
Tadhrifan, yani anamwaga machozi, analia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hii hiki ni kilio cha khauf na khashyati llahi azza wa jalla. Na mtume alayhi salatu wasalam maneno haya aambiwa yeye kwamba siku hiyo ya kiyama yeye atakwenda kuwa ni shahidi juu ya umma wake wote. Kwa hivyo hii ni risala ya kila Muislamu aelewe na afahamu ya kwamba mtume alayhi salatu wasalam atakwenda kuwa yaum alqiyama kuja kuwa ni shahidi ya kila ya umma wake wote. Sayashhad an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na haya ni maneno mazito makubwa kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya yakamuathiri mtume, yakampelekea mtume sallallahu alayhi wasallam kutasawar mawqif kama hii, akaona kwamba ni mawqif nzito mbele ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Itakuwaje hali siku hiyo mtume akiletwa kuwa ni shahidi juu ya umma wake, aje aone vile umma wake walivyofanya baada yeye mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani, aje aone mtume sallallahu alaihi wasallam yale mambo ambayo umma wake wameyazua baada yeye kuondoka. Hawa wamezua hili, hawa wamezua lile, hawa wamebuni hili, hawa wameleta lile katika dini ya mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo wakati yeye alipokuwa yuko hai akifundisha na alipokuwa hai akitekeleza na akifikisha risala ya Mola wake, hayo hayakuwepo. Itakuwaje hali siku hiyo mtume kwenda kuyaona mambo kama hayo? Itakuwaje hali siku hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam akiletwa kuwa ni shahidi, aone umma wake namna ulivyogawanyika, namna watu walivyojiweka katika makundi mbalimbali na mapote mbalimbali na magrupu mbalimbali, kila mmoja na grupu yake, kila mmoja na pote lake. Na si hapo tu, bali shida ni kwamba kila grupu lina kashifu grupu nyingine, na magrupu haya yote kwa masikitiko makubwa yanadai kwamba yamesimama katika mfumo wa mafundisho ya Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote hayo ndio yatakwenda kuyashuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyama. Tukaekeana mipaka, kila mmoja mwekea Muislamu mwenzake mipaka fulani, kwa sababu ambazo sio za misingi ya dini ya Kiislamu, wala sio kwa ile misingi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba yeye peke yake ndiye anayefaa kuwa ni mwenye bendera ya kuongoza Waislamu wote na wengine wote katika umma wake ni wa kufuata. Haya yote atakwenda kuyashuhudia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sizungumzii yale mapote yaliyopotoka ambayo yametoka hasa katika misingi ya sheria na misingi ya Uislamu na misingi ya Qur'ani na Sunna. Yale ni mazungumzo yake ni mengine kando. Kuna yale ambayo yanaamini kwamba yako katika misingi ya Qur'ani na Sunna, lakini yamegawanyika na yamewekeana mipaka na yamewekeana uhadui na uhasama mkubwa sana mpaka kufa, uhasama wa kufa kuzikana. Haya ni miongoni mwa atakayokwenda kuyashuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini asilie? Walihadha baka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min hauli ma sayakun fi dhalika al-yawm, kwa mazito na makubwa ya yale ambayo yatakwenda kuwepo siku hiyo ya kiyama. Maana yale atakayokwenda kuyashuhudia Mtume alayhi salatu wasalam si mambo sahali, ni mambo mazito.
Mtume atasimama awalinde na awazuie umma wake, aseme ummati ummati, umma wangu huu, umma wangu huu, unakwenda wapi? Umma unamponyoka, watu wanakwenda wanapita, wanamponyoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaelekea barabara ya motoni. Mtume akiwa analia anasema ummati ya rabbi ummati. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe hujui huu umma wako madha ahdathu ba'dak, wewe hujui huu umma wako ulizua mambo gani baada ya wewe kuondoka. Allahumma najina min al'adhab al'alim. Allahumma ahshurna ma'a nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa adkhilna aljanna ma'ahu ya rabbal alamin.